Eneo la Kasemeni katika kaunti ya Kwale walioathirika na mradi wa bwawa la Mwache wanaandamana wakilalamikia malipo duni ya fidia.
Na wakazi hao aidha wanalalamikia kutojumuishwa kwenye nafasi za ajira.
Wanasema wamekuwa wakiwasilisha malalamishi yao kwa serikali na wahusika bila ya kuzingatiwa.
Na Lawrence Ng'ang'a anaangazia maandamano hayo mubashara kutoka Kwale. Ng'ang'a, kama unatupata, wakazi wa eneo hilo wanasemaje kuhusiana na bwawa la Mwache?
Naam, Lulu na Hassan, niko katika kijiji cha Mpirani ambapo katika eneo hili la Mpirani na eneo jirani katika wadi ya Mwavumbo wakazi takriban 2,000. Mchakato wa kuanza kuwahamisha ulianzishwa ili kupeana nafasi kwa ujenzi wa bwawa la Mwache, lakini wakazi eneo hili wana malalamiko wakisema kwamba malipo ya fidia ambao walikuwa wakipewa si yale ambao walikuwa wameagana na wanaotekeleza mradi huu, na vile vile pia wanasema kwamba nafasi za ajira pia hazipatikani kwa wakazi. Wacha nijiunge na wakazi hawa ili waelezee malalamishi yao ni yapi, na wacha nianze na wewe hapa, uanze kwa jina na mbona mnalalamika?
Kwa majina naitwa Jackson Mwamvula kutoka kijiji cha Bofu, lakini mkataba tuliokuwa tumeagana nao na venye tunafanywa sahihi haikuwa ya makubaliano, kwa sababu ile 350,000 yenye tunalipwa ni kama tulilazimishwa. Tuliambiwa usipotoka, ukubali kutoka, mradi ni wa serikali na lazima utatoka. Na ukitoka kama utakuwa kungata pesa, pesa yako utakosa na plot yako tutachukua. Ndio maana watu wakaona afadhali wachukue, lakini tulikuwa tumekubaliana tunataka mita moja, I mean 1 million for 1 acre. Hivyo ndio tunataka, kwa sababu sasa kama utakuwa eka yako imeenda na 350, hiyo 350 itakupeleka wapi? Hauwezi nunua plot na ukajenga nayo hiyo pesa. So tunataka Mheshimiwa Rais angalie hii issue, kwa sababu wale wenye wanatulipa hatukubaliana nao 350. Ilikuwa ni 1 million per 1 acre. Yeah. 1 million.
Mlikuwa mmefanya makubaliano na nani?
Kulikuwa na makubaliano na stakeholders ambapo sasa tulikuwa tuko katika makubaliano kwamba tuende kwa milioni 1 kwa eka moja. Lakini wao wakaenda waka cook stories wakaja na 350 ya kutulazimisha. So wazee walikuwa wanaambiwa kama utakubali 350 utaenda kotini na kesi za 10 years na utakufa utapata hiyo pesa. So wazee kuna baada kwa waka 10 years bila kupata pesa, afadhali wachukue 350 wakule so that wakiconsider muda wao wenye wataishi labda.
Sawa, wacha niongee na huyo. Pengine kuna watu ambao washalipwa na wameshakubali hayo malipo na ama kama hawajakubali wanasemaje?
Wale kwa majina mimi naitwa Joseph Lipuka, kwetu ni hapa Mazeras. Wale ambao wanasema walilipwa hawakuchukua kwa sababu walikuwa wanataka kama vile alivyosema mwenzangu. Lakini ndio swala la malipo nilikuwa nataka nimwachilie endelee. Mimi ningetaka kuzungumza juu ya ajira. Ajira hapa kulinganisha na maelewano ambao ni kitaifa huwa ni 70% ya watu ambao ni wenyeji wapatiwe zile kazi hapa wenyewe. Sisi wote tukubali kama ni kazi ambayo atakuwa ufundi kabisa skilled na hatuna, ipatiwe mtu kutoka popote. Lakini kazi ambayo ni unskilled, tunaona ni maajabu mtu awe atatoka pahali pengine aje afanye ile kazi wakati kuna vijana ambao ni wa hapa hapa hawajapewa ile kazi. Kuna kazi kama za kufagia, za kuosha choo, vijana na wamama hapa wanafaa waachiwe ajira kama hiyo, sio watu wa nje.
Wanawake wameathirika vipi na shughuli nzima ya mradi huu wa Mwache?
Mimi kwa majina naitwa Christine Becker, mimi ni mkaazi wa Mazeras Kinango constituency. Mimi malalamishi yangu kwako Mheshimiwa Rais ni kwamba sisi wanawake hatujatambuliwa katika mradi ule wa Mwache Dam, tumewekwa nyuma, tumetengwa. Hasa hata kwa wale wenye uwezo maalum pia hawajatambuliwa katika eneo lile ule mradi. Kwa hivyo tuwaomba hili jambo liingiliwe kati na mikakati ipangwe, na sisi kama wanawake tupewe nafasi zetu pale, maana tuna haki zetu, na wale ambao wana uwezo maalum pia wapewe nafasi zao vile inavyotakikana kisheria. Asanteni.
Kwa majina naitwa Rukia Mshenga, mkazi wa Kasemeni, nikitoka kijiji cha Mienzeni. Tunaomba Mheshimiwa Rais utuangalie kwa hili jambo. Mradi ukija kwenu unafaa mwananchi wa pale aweze kusaidika, lakini sisi watu wa Kasemeni hatusaidiki na huu mradi. Tunaona hata umetuletea ufukara, kwa sababu watu wanahamishwa, pesa ile wanayopata ni pesa kidogo ambayo mtu akihama kununua plot na kujenga, ikitoka hapo Pesa imeisha. Kuna maisha mbadala. Akiwa ataenda kujenga nyumba ni sawa, baada ya kujenga nyumba ataishi vipi? Kuna huko chini ya mto, kuna vijana wetu, kuna wamama wenye walikuwa wakifanya kazi huko chini. Saa hii wametolewa, hakuna kazi wanazofanya, na wametolewa bila hata shilingi. Tunatarajia Mheshimiwa Rais, hawa vijana wataenda wapi? Vijana wetu wamekuwa hata waizi saa hii, wanabeba masufuria, ukiweka sufuria nje wanachukua na wanaenda, kwa sababu hawana kazi. Na sisi tuliletewa mradi hapa tuweze kusaidika, lakini baada ya mradi huu kwa usaidie wananchi wa hapa Kasemeni, unasaidia watu tofauti ambao wako nje ya hii Kasemeni.
Asante.
Tunaomba.
Asante. Ni umesikia dukuduku na malalamishi ya wakazi wa eneo la Mpirani na eneo nzima la Kasemeni na pia wodi jirani ya Mwavumbo. Wanasema wamekuwa wakipeleka malalamishi yao kwa asasi husika, lakini hawajakuwa wakisikizwa. Sasa wanaomba kama serikali kuu pia na ambao wanatekeleza mradi huu kama wataingilia kati na kuweza kusikia malalamishi yao. Ni hayo tu kutoka hapa katika kijiji cha Mpirani. Kwako Lulu na Hassan.
Naam, shukran sana Lori.